Café de Basibe TV faite par le manager romi's Network. Aujourd'hui, on est à Burundi, dans les provinces de Cankuzo, avec notre artiste qu'on appelle Monsieur Valeur. Il fait ses chansons parfois à Burundi, Kenya, Tanzania, Uganda. Et voilà, aujourd'hui, on les trouve dans les provinces de Cankuzo. Et derrière la caméra, je vois Monsieur Rukira Patron et merci. Bonjour, Monsieur Valeur.
Bonjour.
Quelques présentations, ukitaka kujitambulishe kidogo kwa watu.
Mi naitwa kwa jina la Mwenyentwari Zenshi Vale.
Yeah.
Na mimi ni mtu wa msanii wa gospel.
Yes. Yeah, Monsieur Valeur, ningelitaka kidogo tuambie mahali ulipotokea ni sehemu gani?
Asante, mimi nimetokea kwa province ya Katanga, sana sana kwenye wanaitaga Vyura, ndo kwenye nilitokea na niliishi sehemu tofauti, lakini hapo ndo nimezaliwa.
Yeah. Yes. Yeah, kusema kama ya, wakati ulikuwa kwa Kongo ndiko huko ulipoanzia kazi zako za muziki.
Mimi wakati tulitoka Katanga ilikuwa ni 1998, nikaenda mpaka kwa Sud Kivu province.
Yeah. Yeah.
Wakati hiyo ndo nilianzisha muziki wangu, ilikuwa ni 2010.
Ya, tunaona tuko hapa na Monsieur Valeur lakini hatujue kama ni marié wala ni célibataire. Tungetaka tuambie kama ni marié wala ni célibataire.
Okay, mimi ni marie, niko na 10 years, miaka 10 nimeoa.
Miaka 10.
Yeah.
Ah, na una watoto wangapi?
Mi niko na nzalo 4, lakini niko na watoto watatu. Kwa bahati mbaya nimekufisha mtoto mmoja.
Ya, pole sana Monsieur Valeur. Acha tuambie wadada, wa binti, watazamaji wa BTV, tuambie kama Monsieur Valeur ni marié, walikuwa wakimfuata wakiwazia kama ni célibataire. Acha tukiwaambia kama Monsieur Valeur ni marié et voilà. Monsieur Valeur, wakati ulianzaka nyimbo zako za mziki uko sehemu za Kongo, ulianziaka ilikuwa ni uliimbaka juu ya nini?
Wakati moya niliimba juu ya shukrani.
Yeah.
Ni wakati nimegonjwa nikafika mbali sana. Hiyo wakati ilikuwa ni 2012. Nilikuwa Kongo, lakini nilikuwa karibu kuvuka Burundi.
Yeah.
Ndio niliimba nyimbo yangu inasema Twarabohowe. Ndio nyimbo niliimba na ilikuwa inalenga shukrani.
Na unataka kushukuru kwa nini? Nini likutokea juu ufanye shukrani, uziweke shukrani zako?
Nilishukuru kwa maana Mungu amenilinda.
Yeah.
Juu kuna wengi wanagonjwa na hawaponi, wanakufa. Lakini Mungu nilifikiria gisa amenilinda na ikanibidi kuimba juu ya shukrani.
Yeah. Asante sana. Na nasikia kama wewe umefanyia nyimbo zako, umezifanya sehemu mbalimbali, mainchi huko tofauti tofauti. Una nyimbo ngapi hivi?
Mimi nina nyimbo nyingi kwa kweli. Niliimba tukiwa na makwaya tofauti, nilicreate makwaya nyingi sana.
Yeah.
Na nikaimba nyimbo nyingi zangu nikawapatia wakatosha mastudio.
Yeah.
Sasa nyimbo zangu kibinafsi niko na nyimbo karibu 20, lakini zenye nilishatoa ni kama 18 hivyo.
Ya, uko Burundi umefanya nyimbo ngapi? Uko Kenya umefanya nyimbo ngapi? Kongo umefanya nyimbo ngapi?
Kwa nyimbo zenye nimefanya Kongo, nimefanya nyimbo karibu 3.
Yeah.
Hiyo nyimbo mlikuwa nyimbo za mahistoria na kulikuwa nyimbo za unabii. Juu mimi ni mtu wa gospel sana, lakini nyimbo nyingi sana niliziimba juu ya shukrani kwa kazi Mungu anaendelea kunifanyia.
Ndiyo.
Mimi namshukuru kupitia nyimbo na unabii na evangelism napitisha.
Yeah, tunasikia kama wewe ni evangelist na kwenye ndani ya kanisa unafanya kazi gani mkanisa?
Mimi ni pastor. Natumikia kwa kanisa la CEPAC hapa Kavumu, lakini niliombewa Kenya kwa church yenyewe wanaita Holy Habitation Church.
Yeah.
Ndio kwenye niliombewa, nikaendelesha kufanya kazi ya Mungu kwa kanisa la CEPAC.
Asante sana. Sasa wewe kama pastor, wewe kama evangelist, hata kwenye nyimbo za gospel unazipana mainjili, hata kwenye kanisa unapana mainjili, ila tunataka tujue ni nafsi ngapi ambazo ulishakazileta, nafsi ngapi ambazo ziliwezaka ulishakazileta kwenye hata kazi zako za kuimba, hata kwenye kazi zako za kanisa.
Kwa kweli mimi ni evangelist na niliendelea kuhubiri sana watu.
Yeah.
Hata tusiendelee kusema nyimbo, hata kwa kusema injili.
Yeah.
Mimi ni mtu wa injili na nilihubiri wengi, nilileta wengi kwa Mungu na wengi waliponywa kupitia kazi ya Mungu. Mungu alitufanyisha. Niliimba na wengi walipata uhai kupitia nyimbo zangu na mahubiri yenyewe niliwapea.
Ndio. Yaani kusema nafsi zingi ulizoleta kwa Mungu ni nafsi za mingi ambazo hauwezi, unashindwa hata kuzihesabia.
Ni za mingi sana na niko na wengi sana hapa. Ni wengi sana kabisa. Na nilihubiri kwa nchi tofauti, nilihubiri Kenya, nikahubiri Tanzania na Uganda, nchi tofauti.
Asante sana baba. Alafu na hao watu ambao unawahubiri lakini hawasiki, hawaokoki, hawakuje kwa Yesu, unawahubiri lakini hawaishiki hata mahubiri, una ushauri gani kwao?
Tukikumbuka na wakati wa Noa, Noa aliambia watu ya kwamba mvua itanyesha na watu wataangamia kupitia mvua.
Ndio. Yeah.
Watu wengi hawakupashwa kusikia, hawakusikia neno la Mungu lenye Noa alikuwa anawaambia. Lakini na mimi wakati nahubiri, lakini mwenye anaponya mioyo ni Mungu na nafsi zinaponywa na Mungu, si wanadamu. Mimi nahubiri, mimi ni chombo cha Mungu na Mungu ndiye anafanya kazi.
Asante. Ndio. Alafu unaweza kutuimbia hata kanyimbo kafupi hivi kadogo kakuambia watu hata nyimbo zako fulani fulani hivi zenye uliweza kuleta nafsi kwa Mungu, unaweza kutuimbia hata ka kidogo tu hivi.
Na nyimbo nyingi zenye zilisaidia watu.
Yeah.
Kwa nyimbo zenye nimeimba, kuna nyimbo yenye inaitwa Mutima wanje ugarukanye amashimwe yo kuvuga ibyo wakoze, igihe nari nihebye muzi uwo kuntabara, mwami wanje wamfashe ukuboko, wankuye mu isayo gahinda gasaze, mwami we warangwaniriye. Hapo ni roho yangu inarudi na shukurani kwa yale Mungu umenitendea.
Ndio.
Ulinipigania, ulifanya kazi yoyote nzuri kwangu. Hiyo ndio inamaanisha ni kilugha.
Yeah. Asante sana, asante sana baba. Ila una ingine kazi utofauti kuliko kazi ya mziki, kazi ya upasta, una ingine kazi yote ile?
Natumika kazi tofauti, japokuwa hapa tunafungwa kwenye tuko hatuendi sababu ya lengo fulani. Nilitumika kazi nyingi kimikono, kielimu, nilifanya kazi mingi, lakini kwa sasa hivi na staff kuna vyenye nataka kufanya kwa siku zenye ziko mbele.
Sasa wakati ukaka umefanya hizo kazi, zilikuwa kazi na kupermettre kufanya ma composition ya nyimbo zako, kujipanga kwenye studio kwa ajili ya kazi ya nyimbo zako, zilikuwa kazi na kupermettre kweli?
Na mwandishi mwenyewe amesema, akasema hakuna chochote chenye kinaweza kikanitenganisha na upendo wa Mungu.
Yeah.
Wakati mimi nafanya kazi ya uimbaji, mimi najibazaka kwa kitu cha wokovu kwanza. Najua kama wokovu ni kazi ya kila siku. Najua wokovu ndio kazi yenyewe inaniingizia vitu ya thamani sana kuliko kufanya ingine kazi.
Yaani kusema hata ukipata ingine kazi yoyote ile hawezi kaifanya kwa ajili huko tunatafuta kazi ya wokovu ya kuleta nafsi kwa watu.
So naweza nikaifanya, lakini haiwezi nibeba muda sana kuliko kufanya kazi ya Mungu. Juu hapa tuko wakati ya muda. Tuna kwenye tumetarajiwa mbinguni na ndo kwenye tutaenda sisi wote.
Ndio.
Hiyo ndo kazi kubwa na ndo kazi nzuri kimaisha.
Alafu na una sponsor wa kukusponsorize ile kazi yako ya muziki iendelee mbele.
Hakuna sponsor yeyote, lakini mwenye anaweza kajitolea ni sawa.
Ila
Na niko na programu nyingi, nikifika huko nchi za mbele ndajifanyisha kazi yoyote juu niendeleshe muziki wangu.
yeah. Yeah. Asante sana baba, lakini ni acha nitie courage na felicitation kubwa kuona hauna yoyote la kukusponsorize kwenye kazi lako, lakini unaendelea tu mbele, unaendelea na pambana na kusogeza kazi ya muziki na kutangaza injili pia kupitia kazi yako ya muziki.
Asante.
Acha nitie courage zangu na felicitation kabisa baba Monsieur Valeur, artiste wetu mzuri wa nyimbo za gospel. Tunashukuru sana kwa hii muda fupi ambayo uliweza kutupatia kwa kuitika hii invitation yetu ya leo ndani ya Basibe TV. Tunashukuru sana baba. Aya, tumefika leo kwenye kipindi chetu cha mwisho ndani ya Basibe TV na tunamshukuru pia Kwa hii invitation yetu ya Monsieur Valeur aliweza kutuitikia leo aifike mahali hapa. Et merci beaucoup. Sans oublier d'aimer et partager la vidéo. Appelez-nous Basibe TV. Merci beaucoup.
Okay. Nawashukuru na mimi pia BTV kwa kunialika. Na kesho mkiniita mimi ndakuja juu tufanye kazi tukiwa sisi wote.
Asante sana Monsieur Valeur, tunashukuru sana tena pia.
Asante sana.